Kwa mujibu wa ukurasa wa Twitter wa chombo cha habari cha SwahiliTimes, wameripoti kwamba video ya wimbo wa Diamond Platnumz ambao unapatikana kwenye EP ya 4 unaokwenda kwa jina la Mtasubiri, ambao Diamond Platnumz alimshirikisha Zuchu, umefungiwa.
Yep. Yes. Okay. Oh.
Mwana Lanka bana.
Yes.
Hiyo ni taarifa ambayo imetoka leo na SwahiliTimes ndio wa kwanza kuweka posti hiyo.
Mm.
Tunafahamu SwahiliTimes ni source ya kuaminika kabisa, na wameripoti hilo kwamba video hiyo imefungiwa na mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA baada ya kuonekana kwamba kuna vipande vya ukakasi.
Yep. Mm. Ah. Okay.
Umeona bana? So hiyo ndio story kubwa ambayo ina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii na ndio hivyo.
Mm. Kwa haraka haraka mzee Ricky, ukisema vipande vya ukakasi, asilimia wengi watakuja kuhisi kwamba kuna sehemu labda wamekaa uchi. Unajua zile?
Yeah.
Yaani kuna vipande fulani vya video ambavyo wamekaa uchi au walikuwa wanafanya vitu ambavyo sio vizuri kuonekana katika jamii, lakini obviously ni tofauti kabisa.
Yeah. Yeah. Ni tofauti kabisa. Kwa mujibu wa SwahiliTimes sasa wenyewe kwenye taarifa yao wameandika kwamba TCRA imeufungia wimbo wa Diamond Platnumz featuring Zuchu Mtasubiri Sana kutokana na kipande kinachomuonesha Zuchu akiimba kwaya kanisani na baadaye akaacha baada ya kupigiwa simu.
Na Yep. Yeah. Mm. Mm.
Mamlaka hiyo imesema kipande hicho kimeibua ukakasi na hisia za dharau juu ya dini, madhehebu fulani.
Mm. Okay.
Umeelewa bwana? Hiyo ni taarifa kutoka SwahiliTimes.
Mm.
Kwa hiyo kikubwa zaidi, kama unakumbuka vizuri kwenye ile video, video inapoanza pale unamuona Zuchu akiwa kanisani anaimba zake, umeelewa, anaimba kwaya na baadaye anaonyeshwa simu na rafiki yake.
Yeah. Zuchu. Mm. Anaimba kwaya yeah. Mm.
Ile simu inaonekana kwamba Zuchu alikuwa amempa rafiki yake.
Ah.
Rafiki yake anamuonesha pale simu, bana, simu unapigiwa na habi wako pale, na anapokea.
Inaita ah.
Zuchu anaacha kuimba kwaya, anatoka kanisani na rafiki yake anaenda kumfuata Diamond Platnumz ambaye alikuwa amekaa sehemu, inaonekana kwamba walikuwa na mihadi yao.
Walikuwa na meeting fulani hivi eh?
So yes, kwa mujibu wa SwahiliTimes hapa wameripoti kwamba TCRA imechukua uamuzi huo baada ya kuonekana hiko kipande kuwa na ukakasi, kwa sababu inaonyesha kama vile dharau juu ya dini fulani au dhehebu husika.
Mm. Mm. Yep. Wakati hii video inatoka Ricky, comments, baadhi ya comments zilikuwa zinazungumzia hicho kipande.
Yeah.
Though watu walikuwa wanachukulia poa sana. Yaani asilimia kubwa sisi wa Tanzania tumekalili mpaka video ifungiwe au iwe na tatizo, labda watu wakae uchi au kama vile ambavyo mjadala ulizuka kwenye video ile ya Gidi wakazi alivyoizusha. Vitu kama hivyo ndo wengi wanakuwaga wanavichukulia serious, lakini miongoni mwa vitu ambavyo baadhi ya watu waliviona mapema sana ilikuwa ni kwenye comments zile, baadhi ya mashabiki waliona mapema sana hicho kitu.
Yeah.
Hata wadau wa muziki hawa waliona hilo pia wakawa wanalizungumzia, though tulichukulia poa, lakini uamuzi huo umekuja baadaye, na hisi kwa sababu ya uchunguzi na mada kuwa kubwa, inaendelea kuwa kubwa, kwa hiyo TCRA nahisi wameona hilo, ndio maana wamefanya uamuzi huo.
Yes, hili bwana kiuhalisia kabisa, ukiangalia kile kipande katika jicho la kawaida unaweza ukachukulia poa tu.
Yep. Unaweza ukachukulia baridi, yeah.
Yes, kwamba si anaonekana ametoka kanisani bwana na nini.
Yeah.
Of course sometimes huwa tunapigiwa simu, lakini ukija semantically kabisa, yani kimaana, yani kwamba kimaadili kwamba inaonyesha kwamba dini sio chochote mbele ya mahusiano ya watu.
Mm. Mm. Na kimaadili. Yeah. Yaani ameidharau dini akaja kwenye mahusiano sasa.
Yes. Yes, akaenda kwenye mahusiano.
Akaikimbilia mahusiano.
Umeelewa? Bora angekuwa ametoka kwenye mahusiano amekuja kwenye dini ingekuwa good.
Yeah, what, yeah.
Lakini ameonekana kwamba mtu alikuwa kanisani anaimba kwaya na haijaisha, muda kwaya inaendelea, yeye kaamua kuondoka kisa tu mpenzi wake kamwambia na kapigiwa na baby.
Na haijaisha. Kapigiwa simu, kapigiwa na babe. Yeah.
Kitu ambacho kwa tafsiri ya wazi kabisa ni kwamba dini sio kitu, ni dharau.
Mm.
Umeelewa bana?
Yaani kinachokuja kutokea hapo ni kwamba ameonyesha kutokuiheshimu dini, kutokuheshimu dhehebu husika ya mapenzi.
Dhehebu husika kwa sababu ya mapenzi.
Kwa hiyo akaweka mapenzi mbele, dini nyuma, au sio?
I say hii ni mbaya. Naweza nikasema kwa kipindi kirefu tulikuwa tunatupia mzigo BASATA.
Yeah.
Sasa hivi wenye mamlaka yao wakubwa, unajua TCRA ndio inabeba sasa Na kufungiwa, kwa mimi ninavyofahamu Blanka, wanaposema kwamba imefungiwa na mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA ndio imeamua hivyo,
Mm. Yep. Mm. Mm.
probably video hiyo inabidi iondolewe kwenye digital platform zote, ni lazima kwa mimi ninachofahamu, lakini pia lazima haitoruhusiwa kupigwa kwenye kituo chochote, yani ile video haitoruhusiwa, otherwise kile kipande kiondolewe.
Zote, yeah. Mm. Haitaruhusiwa kupigwa popote pale. Okay.
Yani katika wafanye editing pale, watoe kile kipande waweke kitu kingine.
Watoe kile kipande. Mm.
Umeelewa?
Hapo sinamaanisha Ricky ukienda kuedit inabidi unapandisha tena upya.
Hapa ya unapandisha tena upya.
Yaani unatoa ile afu unapandisha upya. Lakini ukiangalia kwenye account ya Diamond mpaka sasa hivi ile video ipo.
Ipo eh?
It means hawajapewa taarifa au inakoje kwaje?
Labda maamuzi bado hajafika.
Ah, okay.
Bado hajafika labda maamuzi, na mpaka sasa hivi ni video ina views wengi sana.
Zaidi ya milioni 10 nahisi.
Zaidi ya milioni 10.
Milioni 10 inachezea hapo. Yeah.
Video ilikuwa ni kali. Of course kati ya video ambayo ilikuwa na ujumbe ambao wengi tulivutiwa nao, na ukicheki Diamond Platnumz na Zuchu wapo katika romance za kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Yeah. Yeah.
Video hii wakati inatoka wengi tulitaka tufahamu nini ambacho kinaenda kufanyika kwenye video, na
Na ni miongoni mwa videos ambazo zilisubiriwa sana kwenye EP ya 4 for sure.
yes, kutoka kwenye EP ya 4, na tumeona Diamond alikisi na Zuchu kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Sawa, zile moment tukasema kabisa kwamba this moment ambayo wanatuonesha ni wazi kabisa hawa washikaji ni zaidi ya mtu na bosi wake.
Yeah.
Yeah, ni zaidi ya mtu na bosi wake. Na sasa hivi sasa mamlaka ya mawasiliano imetoa hukumu kama hiyo, japokuwa mimi binafsi sijasikia, sijapata bado barua au kutazama barua kutoka TCRA, lakini kwa sababu SwahiliTimes ni chombo cha habari cha kuaminika, mpaka sasa hivi tunaamini kabisa hii taarifa ni ya ukweli.
Na yeah. Chombo cha kuaminika, yeah. Yeah, ina asilimia 99.9.
Umeelewa? Na ina asilimia 99. So pengine TCRA wenyewe wataweza kaachia barua rasmi, na sometimes huwa inatokea barua TCRA inachelewa kupandishwa kwenye mitandao yao ya kijamii, akaunti zao za mitandao ya kijamii, lakini baadaye inakuja wanaitoa. So hii ni taarifa ambayo iko mpaka sasa na ni breaking news.
Yep.
Japo hatujasikia kwa upande wa WCB wao wanazungumzia nini kuhusiana hiki. As we know kwamba Diamond Platnumz kwa sasa yupo nchini Ethiopia, yuko kule na Rayvanny na ameenda kule kwa ajili ya kupiga show.
Yuko nchini Ethiopia. Yep.
Japo sijamuona picha moja Diamond na Rayvanny mpaka sasa hivi.
Nimeona video tofauti tofauti.
Video tofauti tofauti bana.
Diamond anapiga niko Ethiopia, Rayvanny pia hivyo hivyo. Hawaja connect zile. Ni watu tu tumeconnect kwamba ni wote wako Ethiopia, yani kwa sababu video mbili watu wanasema wako Ethiopia na vitu kama hivyo.
Wote wako Ethiopia. Okay. Na pia Diamond Platnumz leo ameachia video ya ngoma yake nyingine kutoka kwenye EP yake ya 4, ni wimbo namba 5 na unaitwa Sona, akiwa amemshirikisha Adekunle.
Yeah, Sona. Adekunle Gold, yeah.
Inabidi sasa wasanii wawe makini sana katika kuangalia aina ya video ambazo wanazishoot, kwa sababu mwisho wa siku unaweza kujikuta umetumia gharama kubwa sana kwenye kuandaa kazi, alafu at the end of the day unakuja kuambiwa ishushe.
Yep.
Ukiangalia video kama Mtasubiri ni video ambayo wazi kabisa ukiangalia imetumia pesa nyingi sana.
Yeah, sure.
Na mpaka sasa hivi mamlaka inaposema ushushe, wao hawataki kuangalia umetumia kiasi gani, lakini kupata views mpaka milioni 10 naamini kwa asilimia kadhaa Diamond amesharudisha pesa yake, kwa sababu kwa muda ambao hata tayari wamempa, pengine wangefungia a few days baada ya kutoka ingekuwa na impact mbaya zaidi.
Ila ametoa tu.
Japokuwa sasa hivi nayo ina impact, lakini tunaamini kabisa kwamba kuna mapato fulani tayari yameshaingia. Kwa sisi watu wa YouTube tunafahamu muda ushapita, muda mwingi sana huu.
Sema sasa miongoni anakuja kuua ile CV.
CV gani sasa?
Najua kuna ile ukianza kukusanya kazi ambazo umezifanya ambazo zimeleta mafanikio makubwa.
Na
Na hiyo nyimbo moja, wimbo ulikuwa mmoja wapo pia.
ni hit song by the way. Ni hit song.
Kwa hiyo sasa pale inakuwa kama anaua miongoni mwa CV zake.
Drop comment yako wewe mwanafamilia wa Rick Media kutokana na hiki ambacho tumekuripotia baada ya wimbo wa Diamond Platnumz, video ya wimbo wa Diamond Platnumz akiwa amshirikisha Zuchu kufungiwa. Nini maoni yako juu ya hili? Tuendelee kutufuatilia kupitia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.